Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022. Maana yake ni masiku tu ambayo yamebaki ili tuweze kumaliza mwaka, na ndio maana niende kukuambia na ukurarikia utafakari juu ya yale makuu Mungu aliyoyatenda katika mwaka huu, au mahala ambapo umepata changamoto katika mwaka huu, ili uweze kufanya maandalizi ya mwaka mpya. Huyu ni mwezi, si mwezi wa kulala, ila ni mwezi wa kuomba, ni mwezi wa kusimama, ni mwezi wa kuandaa mwaka mpya, mwaka wa 2023, ili kurudishwa yale ambaye miaka yetu ambayo imeliwa na nzige, baraka zetu zilizoliwa na nzige. Lakini kabla ya kuendelea tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuonesha siku ya leo. Mimi naelewa, sijui kama unaelewa, kuna wengine walitamani kuiona siku ya leo wakiwa hai, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna wafanyakazi wenzetu ambao watumishi wa Mungu wenzetu ambao wangependa waione siku ya leo, lakini muda na saa hii haikuwezekana. Na kuna na wengine tena wangependa wamwambie Mungu asante, lakini wao katika vitandani, masauti waweze kuwa na sauti. Kuna ambao wako katika koma, wako wanapumulia katika mipira. Ila mimi na wewe ambao tunaweza kusema, tunaweza kuongea, kwa nini tusimwambie Mungu asante? Na ndio maana ninakualika mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu kwanza tujitafakari na tumwambie tena asante kwamba ni yamefanya tuione siku ya leo, sio sisi tumefanya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako, tunapiga magoti, tunasema asante Mungu wetu Jehova Jire. Asante Baba yetu, umetulinda usiku wa leo, umekuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, umekuwa pamoja nasi mchana wa leo, maana kulala kuamka ni kwa neema tu na fadhili zako. Asante, maana sio sisi tumefanya, ni kwa neema na fadhili zako, rehema zako Bwana zinazodumu. Maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, haikuwezekana, tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Baba, tuna ujanja tungetumia, wala sio fedha tungetumia ili tuione siku ya leo, ila ni kwa fadhili zinazodumu. Baba, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Baba. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, ni heri wewe uinuliwe nasi tushuke. Asante Mungu wetu. Asante Jehova Jire, asante Adonai Eshidai, wewe peke yako unatosha, na ndio maana tunalitukuza jina lako hata milele. Wewe ni Bwana, unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wetu wenye mamlaka. Na ndio maana wewe ni mtakatifu, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Peleleza mioyo yetu, uweze utuoshe na ututakasa na kuturehemu. Tuoshe, nikubalie niulete kwanza moyo wangu binafsi, peleleza mawazo yangu, fikiria zangu, kuongea kwangu na kunyamanza kwangu, huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Wikuta Bwana sikuajibika, kama ungetaka niajibike, basi nifinyange nikanyange. Wewe unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Unafahamu mawazo yangu na fikiria zangu.
Nioshe, nitakase, nifinyange, nioshe, nikanyage. Mimi sifiki hata siafa, lakini ninaitumaini damu yako Bwana Yesu. Natamani unioshe, nifinyange, unipe moyo. Natamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama, niweze kustahili, ili muovu Ibilisi asipate neno lolote kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, asante kwa rehema yako. Basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninapakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Basi ninamleta msikilizaji wangu, enda kumwosha na kumutakasa na umurehemu, aweze kupata kibali katika muda na saa hii kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Musafishe kwa damu yake inayowosha, mufinyange, mukanyange, mufue kama mfuaji anavyofua nguo ikakuwa nyeupe, naye moyo wake kuwe mweupe, aweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Asante. Basi niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu bila kipimo, na ili karibu ukazungumza na watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Tandane macho yangu, nijaze Roho wako wenye nguvu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu ibada ya maombi, achilia akamuongoze msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu wenye nguvu. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu wako uko mahali hapa. Basi Yesu, ninakusihi, karibu tafadhali na kuomba karibu ndani yangu, maana ukafanye huduma yako utakavyo. Nitumie kama chombo katika siku ya leo, wewe ukatumike, mimi nikuwe chombo tu kama ambavyo umekusudia siku ya leo. Na ndio maana ninafunga utawala wote wa Ibilisi. Mahali ulipo Bwana Yesu, Ibilisi anakimbia. Nami ninaamuru Ibilisi kasikia muda na saa hii, na utawala wako wote hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Ribasaka, ribasaka, ribobosaka, ribasaka. Nimefunga na kuteketeza mbinu zako zote zimefungwa kuanzia muda na saa hii kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi tena ili niweze kuzungumza na wewe mahali ulipo kutoka pande nne za dunia. Naamini kama nilivyosema juzi, naenda kusema kwamba tuko katika maandalizi ya kusherehekea, wengi ulimwenguni mzima, maandalizi ya kusherehekea Krismasi, maana yake kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwenguni. Na hivyo hivyo maandalizi ya kubadilisha mwaka 2022 na kuelekea katika mwaka 2023. Na ninaendelea kuuliza lengo langu, swali yangu, huku nafanya maandalizi namna gani? Wengi wako na mchakato ya kuandaa manguo, kuandaa vyakula, kuandaa kila watakapoweza kufanya kusherehekea hiyo sikukuu kwa furaha dunia nzima. Lakini mimi naenda kukumbusha kwamba angalia jinsi navyo huku naandaa moyo wako namna gani, moyo wako umeandaa namna gani? Tafakari jinsi kunaandaa katika moyoni na jinsi kama itampendeza Kristo kupata nafasi ndani ya moyo wako, kupata nafasi ndani ya moyo wangu, kuzaliwa ndani yangu, kuzaliwa ndani yako. Uende utafakari na tena ukatafakari tangu mwezi wa kwanza mwaka huu, ni wapi nimepata changamoto, ni wapi mambo yakwenda vizuri, ni wapi mambo yameenda vizuri, ili niweze kuandaa mwaka ujayo. Mwaka ujayo niombe kibali kwa Mwenyezi Mungu mapema. Huku naomba kibali, huku na Unaomba kibali, unaandaa mwaka ujayo, maana yake kurudisha miaka yako ililiwa na nzige. Na ndio maana ninasema kwamba ujumbe tunaoendelea kuwaletea sio wa bure, uwasaidie kufanya maandalizi, au unapita tu, haukusaidie kitu. Mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, na kama ukusaidie, na ndio maana na leo ujumbe unakuja kukusaidia tena, ukuonesha kwamba wale wanaosikia ujumbe wamejenga au wamejijenga juu ya mwamba, na mwamba ni Kristo. Lakini wale ambao wanasikia ujumbe unapita kwenye sikio ya kulia, unapitia kwenye sikio ya kushoto, unatoka nje, wamejenga kwenye mchanga. Karibuni basi katika neno hili inayotusaidia katika siku ya leo, inatoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 7, nitasoma mstari wa 24 hadi wa 27. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema wajenzi wawili. Kwa hiyo kila mtu anayeyasikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejijengea nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Lakini yeyote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia anafanana na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga nyumba hiyo, nayo ikaanguka. Tena anguko hilo ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ujumbe wa leo, kama nimekwisha sema kwamba unakuja utusaidia. Maana yake kila mara ninasema makanisa najaa, lakini hakuna mabadiliko. Tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tunaitiwa kubadilika, kubadilika. Ni kweli tu katika wakati na masiku machache tu ili tuweze kusherehekea sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya siku ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini kila mara ninasema, sio kusema naenda kusherehekea sikukuu lakini naomba ukajiulize, nasherehekea namna gani? Moyo wangu unastahili kwenda kusherehekea kama Kristo amezaliwa, amekuja kuzaliwa upya ndani ya mioyo yetu. Ana nafasi ndani ya moyo wangu, ana nafasi ya kuzaliwa ndani ya moyo wangu. Nimejiandaa namna gani? Nimeandaa moyo wangu namna gani? Mtoto wa Mungu, umeandaa moyo wako namna gani? Wengi wako wanahangaika, watoto wa yatima wanalia, wanatoa machozi, lakini unaandaa manguo, unaandaa mambo mazuri, unaenda kufanya maandalizi. Umeandaa kitu gani cha mtoto huyo maskini, huyo ambaye hana chochote? Nilisema kwamba jitahidi angalau sikosa hata mtu mmoja mchangie katika kusherehekea Krismasi. Usisherehekee peke yako, maana itakuwa ni Krismasi. Yesu ana upendo na natuomba na sisi tukajifunze kwake ule upendo wake. Maana yake tuweze kusema tunampenda Mungu na tunamchukia jirani yetu, haitawezekana. Tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu pewe sifa. Leo neno inatuambia kwamba juu ya wajenzi wawili, mjenzi wenye busara ambaye anajenga nyumba yake kwenye mwamba, anajenga kwenye mwamba, lakini nasi mwamba wetu ni Kristo. Yesu Kristo ndio mwamba wa ukweli, ndio jiwe lisiyotikisika, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapoitiwa kwamba Anayosikia maneno yangu na kuyazingatia, maana kuna kusikia, maana na kuzingatia. Kuzingatia ni kutimiza, maana kupeleka katika matendo yale ambaye umeyasikia. Haleluya. Natamani mwaka 2023 inawezekana ulikuwa unasikia, ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa unaenda kuomba, ulikuwa unajiunga na vikundi, unasikia lakini hakuna kuzingatia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini naomba ujaribu katika mwaka 2023, maana yale unayoyasikia, ujumbe unaosikia, jifunze kupeleka katika matendo, kwenda kuuzingatia, kuweka moyoni na kutenda yale unayoambiwa. Hakika maisha yake yatabadilika. Maisha yake atabadilika na atabadilika, na miaka yake iliyoliwa na nzige itarudishiwa. Baraka zako zilizopotea, zilizoliwa zitarudishiwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unakubali hilo, mtoto wa Mungu, kijana, kaka, baba, mama, unakubali hilo? Kuzingatia. Haijaisha tena ni mtumishi wa Mungu, lakini unaona upungufu, unaona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Maana rudia ukatafakari ule ujumbe unausoma, ule ujumbe unaosikia kwa watumishi wa Mungu wengine, ukusaidie, uweze kukusaidia katika mwaka 2023. Utaona mabadiliko, utaona hatua katika utumishi wako, katika hudumu unaoifanya, katika kila jambo unaolifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wajenzi wawili, anayosikia, maana kuna kusikia na kutenda. Lakini katika kipindi hiki, nyakati hizi, watu wanasikia. Tunasikia, tuna hamu ya kusikia, lakini inapita katika sikio ya kulia na kutokea katika sikio ya kushoto, inaondoka. Hatuzingatie, hatuvae neno ambao tumesikia na kuweza kuipea katika matendo, na kuweza kuipeleka katika matendo. Na ndio maana ninasema makanisa na jara kina kuna mabadiliko. Uwaji unaendelea, jarusi inaendelea, chuki inaendelea, na mambo mengi kadhalika. Wizi unaendelea, uasherati unaendelea, uzinzi unaendelea, urefu unaendelea, hakuna mabadiliko. Yesu akikuja leo atakuta tuko wapi? Atapata nafasi ndani ya mioyo yetu, ndugu zangu, wakaka na wadada. Na ndio maana tunaitiwa tubadilike. Tunaposikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu tukaukalie, tukaurudilie, tukatafakari. Yesu anataka kutuambia nini katika siku ya leo? Lakini tunaingia katika makanisani, tunatoka, vinabakia hapo hapo. Unatoka mlangoni, ukipita mlangoni na ule ujumbe unabakia pale mlangoni tayari. Lakini tunaitiwa ule ujumbe tunaokuwa tumepokea katika vikundi vya kiroho, vikundi vya kitume, katika makanisa au katika zebebu unapoombea, mahali popote unapoombea, ujumbe unapopewa uzingatie, uweke ndani ya moyoni mwako, maana unausikia kwanza, unausikia na halafu unaupeleka ndani ya moyo wako, unaenda kuutafakari, halafu unaanza kuupeleka katika matendo. Maana yake, na ndipo utaona maisha yake yatabadilika. Ikiwa hata kiroho utabadilika, utaona mabadiliko. Haleluya, haleluya. Lakini anaosikia ujumbe wangu, maneno yangu na kuyazingatia, Yesu anasema anafanana na mtu ambaye amejijengea nyumba yake, akaijenga juu ya mwamba. Maana amejenga nyumba yake, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Mito imefurika, upepo unavuma, Maana yake utapita katika changamoto, utapita katika matatizo, majaribio, lakini kwa kuwa imani yake imekuwa, maana umejijenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristu, mkombozi wa ulimwengu, ambaye amekubali kunifia, amekubali kufia, amekubali uchukua uovu wetu, ambaye ametupenda tungali tunanuka dhambi. Umekubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hauogope, hauogope, kwa kuwa una msimamo, umejijenga kwenye mwamba wa muhimu, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Unapita kweli kwenye magumu, unapita katika majaribio, unapita katika matatizo, lakini unaendelea kuwa imara, unaenda kuwa na matumaini, unaenda kuwa na matumaini kwa huyo ambaye amekupenda ungali unanuka dhambi, na kuwa na matumaini kwa huyo ambaye amenipenda ningali nimevaa rahana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Natamani leo ukaelewe vizuri. Natamani leo ukaelewe vizuri kujenga kwenye mwamba ambaye ni Kristo. Maana yake utajenga kwenye mwamba kwa kuzingatia ujumbe wake na kuutimiza katika matendo. Tunasikia tuchukie ulevi. Ulevi leo tunasikia, lakini tunaendelea ni sisi tunaendelea kulewa. Tunapita barabarani tumelewa, tunajikojorea. Wengi wanaenda wanatapika njiani wanapokuwa, wanaenda wanajikojorea, wanatapika, wanalewa kwa kujikojorea barabarani bila aibu na kuanza kuimba kwa sababu amelewa. Naomba mwaka 2023 wewe baba, wewe mama ukabadilike. Haijaisha, utapita katika matatizo, utapita katika shida, katika tabu, lakini kwa kuwa umejenga imani yako juu ya Kristo, utaenda kusonga mbele. Unapita katika hali ngumu, changamoto, magumu, lakini ukumbuke ile neno katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Yesu alisema kwamba ni kweli ulimwenguni mtapata majaribio, mtapata tabu, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwengu. Maana unapita, tunapita mahali ambapo Yesu ametuandalia, katika njia ambayo ametuandalia. Hayo ambayo ni magumu tunayapitia, ambaye anatupigania ni Yesu. Hiyo vita siyo ya kwangu peke yangu, hiyo vita siyo ya kwako ya magonjwa, hiyo vita ya ndoa, hiyo vita hapo kazini, hiyo vita katika huduma sio ya kwako. Mwachie Yesu ambaye ndio mwamba. Wewe ambaye umekubali kujijenga juu yake, mwachie Yesu aipigane, akupiganie. Mwambie Yesu, nipiganie, maana wewe ulisema kwamba mimi hiyo si vita yangu, maana hii ni vita yako. Haleluya! Na ndio maana hautaogopa tena. Nilisema kwamba wengi wanapita, wanaogopa wachawi, wanaogopa washirikina. Ukimuona unaanza kuogopa, unakimbia. Kwa sababu gani? Ungali unatumikia mabwana mawili. Ungali unatumikia mabwana mawili. Haujakuwa na msimamo ndani ya Yesu, haujakubali Yesu akaingie ndani yako, akuwe mwamba wako, akuwe msimamizi wako, atembee pamoja na wewe, atembee ndani yako, ubadilike. Leo nakuomba unaposikia ujumbe, kubali kuzingatia ujumbe unaokuwa unapokea, utakusaidia Yesu akuwe mwamba na mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na naendelea tena utuambia kwamba ambaye anasikia ujumbe wangu lakini asiuzingatie, maana yake yule anausikia unapita kwenye sikio ya kulia na utokea kwenye sikio ya kushoto. Anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Unaweza kusimamisha nyumba kwenye mchanga, nyumba kwenye mchanga, mvua ikinyesha inakuwaje? Inatoa ule mchanga na ile nyumba inaanguka vibaya, inaanguka vibaya. Maana yake hakuna msimamo, hakuna msingi, haujachimba msingi, na msingi ni Yesu. Yesu ndiyo mwamba. Ninakutangazia leo ujue kwamba jijenge juu ya Kristo, usijijenge juu ya waganga wa kienyeji.
Na kusema kwamba nina kamungu kadogo katanisaidia. Leo ninakwambia badilika, mtoto wa Mungu, kubali kujenga maisha yako juu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndio mwamba, ambaye ndio msingi wa ukweli. Haleluya! Unafanya maandalizi namna gani? Na ndio maana ninasema mwaka 2023 fanya maandalizi. Unaposikia ujumbe, jaribu kuutafakari, jaribu kuuzingatia, jaribu kuupeleka katika matendo, na maisha yako yatabadilika. Utakuwa mtu mwingine. Yesu atakusaidia na atakuelekeza. Haleluya! Unakubali leo, mtoto wa Mungu, unakubali kuchukua maamuzo. Maana angalia mahali ambapo umekwama, tafakari kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Ni kwa nini nimekwama? Ni kwa nini mambo yangu hakwenda vizuri? Ni kwa nini mahali ambapo sikupata kibali kazini? Nimefanya kazi mwaka mzima katika tabu na shida. Mwaka umekuwa ni mwaka tu wa magonjwa, na pesa ninayoipata, fedha niipatayo yote naondoa kwa magonjwa. Uchumi wangu umekwama, duka yangu imekwama. Ukatafakari, lakini ukaombe kibali katika mwaka 2023. Unamwambiaje Yesu? Huku unafanya maandalizi namna gani? Tuangalie. Maana yake maandalizi ni kuzingatia ujumbe unaopewa kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kila mara wanasema, unasikia katika vikundi vya kitume, katika kanisa au mahali unaposalia, kama unasalia katika sebebu unaposalia, wanakuambia ujumbe, lakini unauzingatia namna gani? Unaujenga ndani, unauzingatia, unakubali kuzingatia, au unakuwa kama huyo mpumbavu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga, na mchanga mvua inaponyesha tu inachukua mchanga na nyumba inaporomoka vibaya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni kutafakari, mtoto wa Mungu, na ukubali kubadilisha maisha yako, ukubali kurudisha miaka yako ambaye imeliwa na nzige, mambo yake ilikuwa naenda aujui, unaona anaharibika, unaolifanya aliende, unali unatoa machozi, unabaki unanungunika na kusema inatokea kwa nini? Na ndiyo, na ukiishi kwa neno na kusikiliza ujumbe, utajitenga na uovu, utaogopa dhambi, utaogopa dhambi, utaogopa, utajua kwamba nikikubakia kwenye hasira, maana yake ni Roho Mtakatifu atapata nafasi. Nikienda kufanya usharati, maana yake ninaenda kuharibu nyumba ya Roho Mtakatifu. Na haribu nyumba ya Roho Mtakatifu, niache uongo, uzinzi, nikajijenga juu ya Kristo ambaye ni mwamba, nikajifunze kwake. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa ukubali Kristo anayozaliwa apate nafasi ndani ya mioyo yetu, aweze uzaliwa ndani yetu, na ndipo tukiomba Mungu atasikia kilio chetu na Mungu atatusaidia, kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja nasi, nasi tutakuwa pamoja naye. Emanueli, maana yake Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, ya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu, akae ndani ya mioyo yetu na tuweze kufanya maandalizi mema ya kumpokea mchunguzi wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu Yesu Kristo, ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni, au ya kuweza kubadilisha mwaka 2022 na kuingia katika mwaka 2023. Usikufe moyo, muamini Yesu atatuvukisha salama. Basi unaweza kumwambia Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Na wale waliokubali katika muda na saa hii, inawezekana ujumbe huu umekugusa na unasema kwamba kweli nataka nirudishe miaka yangu iliyoliwa na nzige, nataka niamuru, naamuru kuanzia muda na saa hii kuanza upya kuzingatia ujumbe wa Mungu, kuukalia kwa makini, maana sitozidi kupuuza kuona ni kawaida, lakini kupea katika matendo na kuweka moyoni mwangu. Basi unaweza kurudia maneno haya ambayo ninakuongoza muda na saa hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Nimekubali neno lako, unioshe na unitakase. Ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uzima. Nakubali kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nimekubali kukufuata maisha ninayobakiza kuishi ulimwenguni. Asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi ambao umekubali kuanza upya, Mungu aendelee kukubariki na kukutia nguvu na kukuwezesha. Hauko peke yako, ni wengi walioamuru. Kuna ambao walikuwa ni wazinzi, kuna ambao walikuwa makahaba, kuna ambao walikuwa washerati, kuna ambao walikuwa wizi, kuna ambao walikuwa wenye kiburi, wenye hasira, wenye majivuno, lakini walikubali wakaamuru kuanza upya kabisa, wakakubali Kristo akakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi muda na saa yeye, mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba. Na wale walio wagonjwa tena, mwambie Yesu niguse, na akikugusa utakuwa salama. Maisha yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, maana kwake Yesu anabadilisha. Akikubadilisha, ibadilisha maisha yako yanabadilika. Na wale walio wagonjwa, ninaomba, ninaamini Yesu yuko mahali hapa aweze kuwahudumia. Unaamini hakuna umbali kwa Kristo. Naomba inua mkono wako kama hivi, gusa mahali panapoumia. Ikiwa naumia mwili mzima, weka kifuani, na ikiwa ni mgonjwa na mtunza, basi mwekee mkono. Ikiwa ni mtoto, ikiwa ni baba, ni mama, mwekee mkono kwa imani na ukaombe pamoja nami. Ninajua Yesu akimgusa bila kuangalia ni ukubwa wa magonjwa gani, haijalishi magonjwa yanaonekana ni mlima, lakini akimgusa atakuwa salama. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ndio chakula bora, na muda na saa hii basi ninakuletea watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike ambaye anatamani umuguse, anaitamani umuponye, umuponye magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili. Na kusihi kwa kuwa niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako Bwana Yesu, sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uongezeke nami nipungue, ili wewe uinuliwe nami nishuke. Tembea hapa maodine, tembea mahali hapa manyumbani, tembea mahali ambapo watoto wako wanalala vitandani, wanatoa machozi, wanaona hata sherehe hawatasherekea mwaka hata umaliza, hata wamechimbiwa kaburi, lakini muda na saa hii ukimgusa baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo, atakuwa salama. Naomba Bwana Yesu, muda na saa hii basi nyosha mkono wako, robosika rabasaka ribokondo robosika tarabasaka, ende kugusa Bwana Yesu, gusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, enda kuteketeza magonjwa ya homa, enda kuponya wanaokuwa na magonjwa Bwana, hawatikisike. Wameenda hospitalini, wamefanya uchunguzi, lakini magonjwa kuonekana. Wengine wameshambuliwa na magonjwa ya washirikina, lakini muda na sahihi ninaiachilia damu ya Yesu yenye nguvu, ambayo inateketeza, inaharibu. Inawezekana tumbo lako ambaye vitu ulikuwa umemeza viende kutoweka katika jina la Yesu. Unaenda kuvitapika vikatoke nje. Rimobosaka ribababasaka rikorobosaka, I command you Jesus Christ, rikatarabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru moto toka msalabani, unateketeza, unaharibu, haijalishi ulikuwa miguu imevimba kwa sababu ya magonjwa ambaye hakujua ameanza namna gani, lakini achie hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu haijashindwa kamwe, haijashindwa. Damu ya Yesu Kristo ni ile damu imetoka msalabani, maana si damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe. Ninaita damu yako Bwana Yesu. Rabasaka ribobobosaka ribabababasaka rikorobosaka rikatorobosika. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda Kuwaponya kwa wale ambao kunaponya muda na saa hii, huku na wagusa, huku na wanyoosha. Haijalishi wamemaliza masiku kadhalika, wengi wamemaliza wiki kadhalika, wakiwa kitandani, wakiwa kitandani, wakiwa kitandani, magonjwa ambayo hakujulikana, anakoroa kila mara, madamu imepunguka. Katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ipunguke. Bwana ukamwongezee damu mtoto wako, mama huyo, baba huyo, kijana huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala Bwana Yesu mtoto wako, enda kugusa, gusa roho na mwili, gusa roho na mwili, mtoto wake na anguka kifudifudi, enda kugusa magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi ambaye amemtesa mtoto wako muda mrefu. Yesu ukimgusa na kuwa salama. Ninaamini Bwana, hakuna isipowezekana. Ulisema neno lako, nisimamia neno lako, Injili ya Yohani, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27. Maana unasema kwamba isipowezekana inaworobosaka ribababasaka ribobobosaka ribababasaka, inawezekana kwa jina lako Bwana Yesu. Ninajua uwezo wako na utendaji wako, umetenda kwa wengi, umetenda kwa wengi. Leo tenda kwa ajili ya baba huyo, leo tenda kwa ajili ya mama huyo, leo tenda kwa ajili ya mtoto huyo ambaye anakungojea, anakungojea, amelala hospitalini muda mrefu, amekuwa na magonjwa muda mrefu, amekaa na homa muda mrefu, kikorozi isipoisha, kunywa damu ya Yesu, kubali kunywa damu ya Yesu, kubali kunywa damu ya Yesu. Ribababasaka ribobobosika, ribababasaka ribobobosaka, rikatorobosika, rikandorobosika, rishandorobosika, robosika, rabababasika. Katika jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima, ikuwe nuru. Roho ya mauti nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, natamka uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninaomba katika muda na saa hii Bwana, tazama sherehe inakaribia, ninawaleta watoto wako mahali walipo popote. Angalia vifo vya ajali vinazidi kuongezeka ulimwenguni. Mungu, ninawaleta watoto wako ambaye mmoja amekufa kwa ajili ya ajali na wa pili akakufa kwa ajili ya ajali. Familia walishakuwa watatu wanne wamekufa kwa ajili ya ajali, lakini kwa siku ya leo ambaye amekubali muda na saa hii, kama Yesu wewe ndio mkombozi, ndio Bwana na Mwokozi wa maisha, ninaweka mikononi hiyo rahana kabisa, uweze kuifuta na kuiondoa katika familia hiyo. Bwana, ukaepushe nasi watoto wako unaweka matumaini kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ajali zote shetani kwa ameandaa juu ya mtoto, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili yako, muda na saa hii, nami ninaenda kufunga na kuteketeza ibilisi katika muda na saa hii. Haijalishi imekuwa imetamka, ajali imeandaliwa, lakini nafuta ribakasa ribakasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nateketeza na haribu kwa jina la Yesu kila ajali kumepanga kwa ajili ya mtoto wa kiume na kike, mtoto wako katika muda na saa hii, kwamba ili asiweze kumaliza mwaka, lakini muda na saa hii natamka uzima, natamka uzima, na achilia damu ya Yesu anapopita, gari anayoipanda, ndege anayoipanda, boti anayoipanda, treni anayoipanda, bisi anayoipanda, gari yake au moto anayoipanda, au baskeli anayoipanda, hapa anapotembea na miguu, na achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu kakuwe juu yake, na achia damu ya Yesu kwenye ardhi, na achia damu ya Yesu mahali popote anapokanyaga mtoto wa Mungu. Yesu ende kuwa pamoja naye. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tawala watu wenye ndoa ambao wana changamoto na shida, wanahitaji amani Bwana Yesu, maana wewe unaitwa Shalome. Vunja roho ya shetani ambaye inaenda kuvunja kuharibu ndoa za watu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya shetani, hiyo roho ambayo inaenda kuvunja muda na saa hii, ninaamuru kabisa ikatoke katika nyumba hiyo, nyumba ya baba hiyo aweze kuwa na amani, nyumba ya mama huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile roho ambayo imesababisha mafaragano, amani kaondoka, ribobobosakarikata, ninavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natangaza nuru, Natangaza amani, natangaza furaha tena katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, tawala wajazito wanaokaribia kujifungua, walio katika safari ya ujazito, enda kuwagusa, bariki watoto walio ndani yao, bariki viumbe walio ndani yao, wabariki Bwana Yesu, enda kuongoza, enda kuwa pamoja nao, enda kuwapigania, enda kuwafunika kwa damu yako Bwana Yesu. Nami ninaamuru damu yake wafunike muda na saa hii, ifunike viumbe iliyo ndani yao, ifunike, wafunike wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, enda kubariki watoto wako wa kiume na kike, bariki watumishi, bariki Baba viongozi, enda kubariki mataifa yetu, wape hekima viongozi Bwana, tuweze kuishi katika maisha ya amani, waweze kisha hekima ambayo inatoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, tupe amani katika mataifa ili tuweze kutukuza na kuhimidi amani ambayo inatoka kwako Jehova Jire. Tawala mataifa ambayo yana vita, uwarudishie amani uwezavyo. Wewe peke yako ndio unaoweza Bwana kutuliza mawimbi. Sifa na utukufu vikurudilie, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie kila heri, nikutakie tena maandalizi mema ya kusherehekea Krismasi, mbadilisho wa mwaka wa 2022 kuingia katika mwaka 2023. Endelea kutafakari aliyokutendea Mwenyezi Mungu. Mwaka usiishe bila kumshukuru. Tenga muda wa kutosha kwenda kumwambia Mungu asante, maana wengi wamekufa, wengi walibadilisha majina, hatujawazidi. Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, twende utafakari na kumkabidhi mwaka ujayo, ili aende kutusaidia na tena imani yetu endelee kuongezeka. Maana yake katika safari ya mwaka ujayo tuone mkono wako ukiandamana nasi, tuone kibali chake kabisa mahali popote tutapokwenda, mbele na nyuma, tuone akiwa pamoja nasi. Endelea kufanya maandalizi, na tena ninakutakia maandalizi mema ya Krismasi. Kwa wale wanaosherehekea Krismasi, basi nawatakia sikukuu njema. Mungu aende kwa pamoja naye katika maandalizi, hasa maandalizi ya moyo, ili Kristo musikie kama atazaliwa ndani ya mioyo yetu. Ila tena tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda nami ninakupenda mtoto wa Mungu. Tuzidi kuombeana, zidi kuniombea hata unifahamu, niombee ili Mungu aende kunitumia kama atakavyo. Asante, kwa heri.